Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Neno langu ni kuwahimiza Waislamu wajiandae kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama tunavyosema siku zote kwamba mwezi wa Ramadhani ni chuo kwa Muislamu ambacho kinamfundisha katika muda wa mwezi mzima, siku 29 au siku 30, ajifunza mambo mbalimbali ukiwemo uchamungu ambao ndio umekusanya kila jambo. Lakini vile vile unawafundisha maadili mema katika kipindi chote kile cha mwezi wa Ramadhani. Na maana yake ni kwamba ni chuo kinachomfundisha mtu ili aweze kuyatumia yale aliyoyapata katika mwezi wa Ramadhani katika miezi 11 mingine itakayokuja baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wajiandae kupokea mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wanajiandaa na chuo chao, kuingia katika chuo cha kuwafundisha maadili, uchamungu, tabia njema, namna ya kukaa pamoja, namna ya kuishi na watu wa dini nyingine, namna ya kuishi wao kwa wao kwa kupendana, kwa umoja, kwa kushirikiana. Kwa kweli ni jambo zuri na ni kipindi cha kuomba Mungu sana na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu zaidi. Na nchi yetu inahitaji amani, inahitaji utuvu, inahitaji kuiombea Mungu, lakini pia kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, pamoja na makamu wa rais, pamoja na waziri mkuu, pamoja na mawaziri wote na viongozi wote kwa ujumla, na wakuu wa mikoa hawa ambao wanafanya kazi kubwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mwezi wa Ramadhani ndio mahala pake, kwa sababu unaitwa shahru dawat, ni mwezi wa dua, mwezi wa mtu kujitupa katika kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi, kwa sababu unalolifanya katika mwezi wa Ramadhani lina maongezeko makubwa sana.
Labda Mheshimiwa Mufti, swali la mwisho, tunaelekea miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pengine neno la viongozi wa dini hasa Mufti tungetamani kufahamu, kulisikia neno lako.
Kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baba yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi aliyoifanya kubwa ndani ya miaka miwili, kazi ya miaka 10 afanya ndani ya miaka miwili. Hili ni jambo kubwa sana ambalo lazima tumpongeze, na ndio haki yetu sisi kama raia kumpongeza kiongozi wetu pale anapofanya mambo mazuri. Amefanya mambo mengi ya maendeleo, amejaribu kuifungua nchi, amejaribu kwenda nje kutafuta mambo ambayo yana maslaha na taifa letu, na bado anaendelea na kazi kama hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi kubwa sana tumuombeni Mungu ili aweze kufikia pale ambapo amepapanga pamoja na yani viongozi wake wa chini waliokuwa nao kufikia mahala ambapo makusudi yake ni kutaka kuliweka taifa mahala pazuri. Kwa hiyo tutashukuru sana na tunamwombea Mungu mno saa zote, wakati wote. Sikwambii mwezi wa Ramadhani utakapoingia, kwa mambo mengi sana aliyoyafanya, hata hatuwezi kuwa na muda mzuri wa kuyaeleza. Hata mimi nina kipindi cha kuzungumza kuhusiana na swala lake, hapo nitapanuka zaidi, lakini amefanya mambo mengi sana mama yetu huyu. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kumshukuru na kumwombea Mungu sana, na tumuunge mkono wote wa Tanzania juu ya juhudi zake ambazo anazitoa kwa ajili ya kujitupa kwa maslaha ya nchi yetu na taifa kwa ujumla. Tumuunge sana mkono na tumuombee Mungu, na wote tuwe kitu kimoja katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili.
Nashukuru sana Mheshimiwa.
Msimamo nilishotoa katika maelezo yangu ya mwanzo, nilishaeleza na kutoa maelekezo kwa viongozi wa baraza, na sio wa baraza tu, maimamu, mashehe na viongozi wa taasisi nyingine za Kiislamu. Nimetoa mwongozo kwamba tukemee juu ya vitendo hivi vichafu ambavyo vyenye kuharibu jamii yetu katika kipindi chote hiki, na ukiingia mwezi wa Ramadhani watu wafanye makemeo kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu Uislamu umesimama juu ya nguzo mbili tu, kuamrisha na kukataza. Kwa hiyo likitokea jambo chafu lazima tukataze. Kwa hiyo nimetoa mwongozo katika viongozi wa mkoa, wilaya, kata, maimamu wa msikiti, mashekhe wa taasisi mbalimbali na mashekhe mmoja mmoja, hata sio kwa taasisi. Tumeeleza kwamba tulikemee hili jambo kwa sababu sio baya, tusije tukapatwa na kilichowapata watu waliotutangulia kabla.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.